Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo, tukiwa katika doria ya pamoja na madaktari toka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumefanya doria katika wilaya ya Longido eneo la Kimokoo na kufanikisha kukamata mifugo 70 ng'ombe wakiwa wanasafirishwa kwenda nchi jirani bila kuwa na vibali. Vile vile tunawashikilia watu wanne waliojihusisha na usafirishaji huo. Majina yao kwa sasa hivi hatutayataja kwa ajili ya sababu za kiuchunguzi. Na tuna majina ya wale wote wanaojihusisha na hiyo biashara ya utoroshaji wa mifugo kwenda nchi jirani. Kwa hiyo natoa rai waache hiyo tabia kwa kuwa majina yao tunayo, na endapo wataendelea kufanya biashara hiyo ya kutorosha mifugo tutawakamata. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanafuata taratibu, na sisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo, Jeshi la Polisi pamoja na madaktari kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutaendelea na doria hizi za pamoja, na tunatoa rai kuhakikisha kwamba wananchi wote wafanye biashara ya usafirishaji mifugo kwenda nje kwa kufuata taratibu na sheria zinazowataka kulipia ushuru. Natoa rai kwa wananchi, raia wema waendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo kwa kutupa taarifa za wahalifu wote wanaojihusisha na biashara ya utoroshaji wa mifugo kwenda nchi jirani bila kufuata taratibu.
Ambalo limetokea la utoroshaji wa mifugo na gari kushusha mifugo njiani, tulikuwa tunashauri serikali watu kama hawa, gari kama hii iwe mfano, izuiliwe hapa, angalau hata itaifishwe, iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo za kukwepesha kodi ya mapato ya serikali. Na ushauri wananchi wafuate taratibu za kisheria wanapokuwa na fanya biashara ya kusafirisha mifugo, wafuate taratibu, walete mifugo mnadani, walipie ushuru na waende kwa salama, waache kufanya tabia ya kutorosha mifugo.